Ni mwendelezo wa ripoti kutokea hapa wilayani Chato mkoani Geita, ambapo siku ya leo ni kumbukizi ya miaka 5 toka fariki hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na utakumbuka ya kwamba kila mwaka unapofika imekuwa ikiadhimishwa kwa namna tofauti. Kwa mwaka huu tumeshuhudia asubuhi alianza matembezi na mbio fupi fupi ambazo zilikuwa zikielekea katika hospitali ya wilaya hapa Chato, ambapo pia tuliona watu waliweza kuchangia damu akiwemo mtoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mbunge wa viti maalum anayewakilisha vijana nchi nzima, Jesca John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mbunge Jesca Magufuli amefika katika gereza la wilaya hapa Chato kutoa msaada akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama pamoja na viongozi wengine.
Katika kumbukizi ya mpendwa wetu tukasema na sisi tuwakumbuke ili kundi la watu ambalo mpendwa wetu alikuwa analipenda na alikuwa analijali sana. Tukawasiliana naye na bahati nzuri alitupa ushirikiano mzuri kabisa, akaeleza changamoto chache ambazo watu wake wanakutana nazo wafungwa hawa, na sisi tukasema kama familia, kwa kuzingatia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni kipindi cha Kwaresma, tukasema hatuna budi ya kuacha kuja kutimiza yale ambayo yalikuwa matakwa ya wapendwa wetu. Kwa hiyo tumetoa msaada wa vitu hivyo kama mnavyoviona kwa nyuma kwa wapendwa wetu.
Na ameelezwa changamoto mbalimbali ambazo pia ameahidi kuzitatua.
Kama kituo hili ni gereza, ziko changamoto zingine ambazo kimsingi kutokana na wingi wa wafungwa na mahabusu gereza Chato, pamoja na juhudi za jeshi kutuletea vyombo vya kulia chakula, mablanketi, lakini kutokana na wimbi la mahabusu yanapoongezeka, kwa hiyo unajikuta vifaa vile vinapungua kama blanketi. Kwa hiyo Mungu akimjalia basi tusaidie blanketi, mabakuli, lakini zaidi kabisa ni gari la kituo. Kituo kama kituo hatuna gari, kwa hiyo kwenye shughuli za kilimo, shughuli za kupeleka wafungwa mahospitali, unakuta kwa kweli tunapata changamoto. Kwa hiyo Mungu akimjalia basi haya ayafanye kwa afya ya kituo na gereza letu.
Na mimi kama nilivyokwisha kuahidi kule ndani kwamba zile changamoto ambazo wamezieleza nimezipokea, na kuna zingine ambazo kabla sijaondoka Chato kuelekea na shughuli zingine za bunge, yani kamati, nitazitatua kwa moyo mmoja. Na ile changamoto ya gari ambayo ameieleza, sababu amesema kwamba kuna changamoto saa nyingine wafungwa wanaugua au wanaugua changamoto wa usafiri ambao wa kuwapeleka mahospitalini. Kwa hiyo wameelezea hitaji lao la kwamba wanahitaji chombo cha usafiri. Na mimi niseme kwa niaba ya familia yetu tumelipokea, tutashirikiana na wadau mbalimbali ambao wako tayari kutusaidia na familia kwa ujumla kwa ajili ya kuwezesha hii lisiwe changamoto tena.
Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Jenerali Afande Jeremia Katungu, natoa shukrani za dhati kwa msaada huu wa magodoro ambao umeutoa hapa gereza Chato na vitu vingine vyote, sabuni, miswaki na dawa. Huu ni mwendelezo moja wa familia ya hayati Magufuli kuwaona watu wenye mahitaji. Lakini pia huu ni mwendelezo wa serikali ya awamu tulionayo ya Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kuona makundi yenye mahitaji. Sisi kama gereza Chato tunasema asante sana. Na kimsingi msaada huu unaenda kupunguza au kumaliza changamoto iliyokuwepo ya magodoro kutokana na wimbi la wahalifu wanaotoka kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Lakini pia Jeshi la Magereza Tanzania linaendelea pia kuendelea kufanya ulekebu kuwabadilisha wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo niombe kabisa kutumia nafasi hii kwamba wafungwa hawa walio gerezani wametoka kwenye jamii hii ambayo tuliomo. Sisi wanajamii ndo zao la hao watu. Kwa hiyo tuendelee kuwafanyia ulekebu ili watu hao wanapoenda kurudi katika jamii waweze kuwa watu wazuri.